Afya yake kuendelea kujikumbusha shule au lakini hata kama hatujatoka shule, lakini kupata something extra kufanya, sababu kwenye maisha najua kwa sisi ambao tumepata nafasi au bahati ya kusoma, wazazi walikuwa wametulea katika mazingira hayo kwamba ukiwa mdogo anakupa kitabu unasoma, anakwambia kesho nisimulie ulichokiona, au wakati mwingine kusimulia katika maana ya kusimulia hadithi mbalimbali, nayo inamfanya mtoto anajenga uwezo wa kuelewa vitu na kupenda pia kusoma instead ya kukaa tu idle, ambao baadaye unajua wanasema idle mind siku zote ni room ya shetani. Sasa hata mtoto mdogo naye pia anaweza akatengenezwa namna hiyo. Kwa hiyo ili wazo waliokuja nalo ni wazo ambalo mimi binafsi and our family in particular, of course we are so much supported, yani tuna support sana, na katika namna moja nyingine ndio maana tuko hapa kuona kwamba tunaipa nguvu hii idea na sisi tunataka tuwe part of its growth, yani kuona kwamba ili wazo linakuwa kubwa na linafika katika maeneo mbalimbali ili liweze kutoa matunda ambayo tunayataraji.
Unaambia nini watu wenye uwezo sasa, au hata wale ambao hawana uwezo kuchangia? Manake ili ujenge library au ununue vitabu kunahitajika fedha.
Ya kuchangia au kunani sio jambo la watu wenye uwezo tu, kwa sababu hili jambo linataka jamii nzima ishiriki, kwa sababu by the way sisi sote tulivyo, we were once a kids, yani tulikuwa wadogo sana, tumekuwa na sasa hivi tuko hapa tulipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata kama wewe una mtoto, ni kwamba maana yake unajiangalia kama mzazi mtarajiwa. Kwa hiyo una imagine kwamba mtoto wako anapata matatizo ya kiafya, anakwenda kukaa katika mazingira kama yale pale, nini ambacho unataka mtoto wako ajifunze? Lakini pia sio hilo tu, pia hata kwa upande wa wazazi pia kuangalia jinsi gani wanaweza kusupport hii. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba natoa wito kwa wenye watoto na wasio na watoto, wenye mali na wasio na mali kuweza kuchangia jambo hili, na sijajua kwa wao walivyojipanga wamejipangaje, lakini kama ningelikuwa ni mimi ninge invite hata mtu ambaye ana shilingi 100, 1000, 10,000, 20,000 achangie, kwa sababu moja ndiyo inajenga mbili, ndio inajenga tatu. Watu wengine wanasema kwamba kuna 10 ambayo haijaanza na sifuri. Kwa hiyo this is just an initiative ya katika hatua ya mwanzo, na tunachotakiwa sasa hivi ni kumpa support sana Jacqueline na wenzake ili kulifanya wazo liwe kubwa na liweze kuleta matunda makubwa kesho yake.
Asante sana.
Asante sana. Shukrani sana.
Ah.